Zaidi ya malalamiko 31,000 ya uvunjifu wa haki za binadamu na ukiukwaji wa misingi ya utawala bora nchini yamefanyiwa uchunguzi na Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora kwa kipindi cha miaka 20 iliyopita na kutoa ufumbuzi wa migogoro mbalimbali pamoja na kupatikana kwa haki za wananchi na kuimarisha misingi ya utawala bora.
Tathmini ya ushughulikiaji wa malalamiko hayo imetolewa jijini Dodoma na mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, Jaji mstaafu Mathew Maimu, katika maadhimisho ya miaka 20 tangu kuanzishwa kwa tume hiyo, na kueleza kuwa kwa sasa tume inashughulikia malalamiko yapatayo 2500.
Katika kutekeleza jukumu la uchunguzi wa uvunjifu wa haki za binadamu na ukiukwaji wa misingi ya utawala bora nchini katika kipindi cha miaka 20, tume ilichunguza jumla ya malalamiko 31,462. Kwa sasa tume ina malalamiko yanayokaribia kama 2500 hivi. Uchunguzi wa malalamiko hayo ulisaidia kupatikana kwa ufumbuzi wa migogoro mbalimbali sambamba na kupatikana haki za wananchi zilizovunjwa na kuimarisha misingi ya utawala bora iliyokiukwa.
Kwa upande wake, Waziri wa Katiba na Sheria Daktari Damas Ndumbaro ametumia wasaa huo kufafanua juu ya umuhimu wa haki za binadamu na kusisitiza kila mmoja kuzingatia wajibu ndani ya haki za binadamu ili kutosababisha migogoro isiyo na tija.
Watu wanapenda kusema kwamba kuandamana ni haki. Ni kweli, lakini kuna mwingine ana haki ya kufanya biashara. Ukiandamana usivuruge biashara yake. Kuna mwingine ana haki ya kupata amani na utulivu. Usije ukafanya fujo muondolee haki yake. Kwa hiyo haki hizi zinakwenda na wajibu ambao umeelezewa vizuri sana.
Baadhi ya wadau mbalimbali wa masuala ya haki za binadamu na utawala bora walioshiriki maadhimisho haya wamebainisha jitihada mbalimbali ambazo wamekuwa wakizitekeleza ndani ya jamii katika kuhakikisha upatikanaji wa haki kupitia uwezeshaji wa kisheria.
Mpaka sasa tuna mashirika zaidi ya 200 nchi nzima, Tanzania bara na Zanzibar, ambayo sisi kama LSF tumekuwa tukiyawezesha kwa kuyapa fedha ili yaweze kutoa huduma bure kwa wananchi, kwa sababu kumekuwa na vitendo vya ukiukaji wa haki katika maeneo mbalimbali nchini, lakini upatikanaji wa huduma za msaada wa kisheria imekuwa ni changamoto.
Wakala kama wakala tunatoa huduma nyingi ambazo bado zinalenga kulinda haki za binadamu za wananchi wetu, ikiwa ni pamoja na kutoa taarifa na kusimamia pale tunapopata uteuzi wa mahakama, mirathi mbalimbali inapotokea kifo cha mwanafamilia, lakini pia kutoa taarifa ya kutoa elimu ya wosia na kuhimiza jamii kwamba waandike wosia kupunguza matatizo katika familia.
Amani Mbando, Channel 10, Dodoma.
Wananchi wilayani